Member of Parliament for Kimilili, Didmus Barasa, presided over a bursary distribution event for various students from his constituency. The event, which was attended by school principals and parents, took place at Maeni Girls High School, located in Bungoma County.
In your next journey, sisi kama walimu tunatembea na wewe na tuko nyuma yako, tunasema asante.
Tumefungua shule, hawa wazazi hata hawajamaliza kupanda, na wenye wamepanda hawana mbolea.
After this, I want to assure you a record 24 hours after here, you will receive our acknowledgements from all our schools indicating the students that have benefited in this bursary.
In his speech, Barasa stated that in addition to providing school fees support for students, he will continue the construction of modern classrooms in various schools within the region, with the goal of improving learning environments and enhancing education standards.
Mwaka huu tumejenga madarasa 52 ya JSS. Kuna shule tofauti ambayo tulifanya partnership na Ministry of Education. Pesa nyingine tukaweka kwa bajeti ile ya Government of Kenya na pesa nyingine ikakujia kwa CDF. Na kwa vile mimi niko kwa kiwango ya kufungua ghorofa na kwenda juu, shule yoyote ambayo iko na madarasa ya JSS, mimi napanga wiki ijayo hiyo madarasa yote ifunguliwe. Nitatafuta mgeni wa heshima wa kuja kufungua hiyo madarasa ya kiwango hiyo.
He also urged school principals to support students facing financial challenges by issuing them their academic certificates so they can use them to seek employment opportunities that will enable them to repay their school debts.
Certificates za wanafunzi hawa zile ambazo mko kwa shule nazo, mzazi tu akuje aandike commitment letter, mfanye agreement kidogo kama atalipa hiyo pesa.
However, the issue of tension between members of parliament and governors over the management and distribution of bursary funds emerged, with each side defending its position on responsibility and authority in the allocation of the funds.
Sisi kama county government, MCA huko nyuma tulikuwa tunapeana basari, lakini wakakuja wakatoa majukumu ya basari wakarudishia wabunge. Juzi nilisikia Raila Amolo Odinga ambaye ni baba akipiga vita akisema CDF iondolewe kwa wabunge pia iende national government. Wazazi, nataka kuwaomba CDF ibaki ama iondolewe? CDF ibaki ama iondolewe?
Mandate ya county government iko kwa village polytechnic. Kwa hivyo Mheshimiwa Idi, ile pesa ambayo mlikuwa mnapeana kama basari mpeleke kwa village polytechnic, kusanye vijana hawa wote waende kwa village polytechnic wasome bure bila kulipa chochote.
Barasa also used the opportunity to ask Kimilili residents to support his bid for the gubernatorial seat in 2027. Additionally, he encouraged continued support for President William Ruto's administration, saying the region had witnessed significant development through national government projects.
Nataka niende kwa kiwango ya juu, niwaombe mnichague kama gavana ya Bungoma. Wale wa nje msikuwe nao na wasiwasi. Nyinyi mmenipatia training ya kutosha ya kupambana na wapinzani wangu, na tutawashinda kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya wananchi. Sisi hapa Kimilili tumefaidika sana na uongozi ya Rais William Ruto kwa sababu tulianza urafiki na yeye zamani.
According to the Member of Parliament, a total of 40 million shillings from the Constituency Development Fund CDF was allocated for bursaries. Out of this, 13 million shillings went directly to schools within Kimilili constituency. 12 million shillings benefited students from Kimilili studying in other constituencies, and 13 million shillings was allocated to universities and colleges. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.